Naam, tunaendelea na matangazo yetu na karibu tena. Unaweza ukatupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ na at UTV TZ. Tunafahamu kwamba joto la uchaguzi mkuu linazidi kuongezeka wakati ambapo tayari wagombea katika vyama 18 wamechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwania nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Na tumeona katika vyama mbalimbali wagombea wakiteuliwa, na miongoni mwa vyama hivyo ni chama cha wananchi CUF. Katika mfululizo wa mahojiano tumekuletea wagombea mbalimbali, na leo ni zamu ya kuzungumza na wagombea kupitia CUF kufahamu kwa kina kuhusu vipaumbele vyao, lakini kile ambacho wanakusudia kwenda kukifanya kama watapata ridhaa ya kuiongoza Tanzania. Tumemwalika Gombo Samandito Gombo ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF. Karibu sana Gombo.
Asante sana, asante sana.
Na vile vile tunaye Husna Mohammed Abdullah ambaye ni mgombea mwenza wa urais kupitia CUF. Karibu sana Husna.
Asante sana.
Naam, kwanza hongereni sana kwa kuaminiwa na chama chenu na kuteuliwa kuwania nafasi hii. Gombo, unakaribishwa ulingoni katika nafasi hii kubwa kwa sababu kwa miaka mingi mwanasiasa mkongwe Profesa Ibrahim Lipumba amekuwa akigombea katika chaguzi takriban tano tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 95, 95, 2000, 2005, 2010, 2020. Sasa tangu wakati huo kwa mara ya kwanza CUF inamweka mgombea mwingine ambaye ni wewe. Kwanza hilo umelipokeaje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli hilo nimelipokea vizuri na namshukuru Mheshimiwa Profesa Lipumba kwa kuona kwamba kumbe kuna wakati ambao inabidi watu wengine waweze kuifanya kazi hiyo, halafu na yeye aweze kuwa anawapa mwongozo na kuwaangalia namna wanavyoweza kwenda akiwa pembeni. Na utaratibu huo umefanyika vizuri na mimi kuaminiwa kupeperusha hiyo bendera ya CUF.
Naam, kwa ufupi utuambie Gombo Samandito Gombo ni nani hasa?
Yeah. Gombo Samandito Gombo ni mwanachama wa CUF, lakini Gombo Samandito Gombo ni mzaliwa wa Mwanza. Gombo Samandito Gombo amesoma na elimu ya chuo kikuu, master's degree katika mambo ya urban planning. Naona. Kwa hiyo Gombo Samandito ana uzoefu, ameshawahi kufanya kazi serikalini kwa muda wa miaka 12
Katika nafasi gani?
katika nafasi mbalimbali zikiwemo nafasi ya juu kabisa ya ukurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga ambayo nilitumikia. Baadaye nilistaafu kwa hiari yangu, kwa hiyo nikaendelea kufanya biashara zangu.
Yeah.
Kwa hivyo Gombo Samandito Gombo kwa sasa ni mfanyabiashara na mwanachama wa CUF ambaye
Na umekuwepo CUF kwa muda gani?
CUF sina muda mrefu sana, nina takriban miezi miwili hivi. Ndio. Yeah.
Sasa umesema kwamba umekuwa mkurugenzi wa halmashauri.
Ndio.
Umewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri.
Ndio.
Na kwa wakati huo wakurugenzi wa halmashauri walikuwa pia kipindi cha uchaguzi wao ndio wanasimamia uchaguzi katika maeneo yao.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine pia wakihusishwa na Chama cha Mapinduzi kutokana na kwamba mamlaka yao ya uteuzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia anatokana na ama amekuwa akitokana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Umewahi kuwa Chama cha Mapinduzi?
Ndio. Nimewahi kuwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa muda gani?
Na tangu mwaka 88 nilikuwa Chama cha Mapinduzi, na baada ya muda ndio nilifanya utaratibu wa kugombea ubunge. Niligombea ubunge wa jimbo la Mbogwe kupitia Chama cha Mapinduzi 2015, kura hazikutosha. Na 2020 niliwania pia ubunge wa jimbo la Mbogwe, kura hazikutosha pia. Kwa hiyo nikaendelea kufanya biashara zangu.
Na hiyo ilikuwa katika hatua za awali ndani ya chama au kwa wananchi kabisa?
Ilikuwa ni ndani ya chama katika hatua za awali. Halafu baadaye mimi nikaamua kupumzika huko, nikaendelea kufanya biashara zangu, lakini baadaye hali inavyoendelea ya nchi ikanisukuma, nikaona kwamba ni vema nikafanya utaratibu wa kuomba nafasi hii kubwa ili niweze kuyafanya yale ambayo nafikiri kwamba nahitaji kuyafanya kwa sasa.
Kwa nini uliamua kuhama CCM na kuhamia CUF?
Mpaka sasa hivi watu wote nafikiri tunajua kuna malalamiko mengi yaliyopo kwenye mitandao na malalamiko ya kawaida kwamba chama tawala sasa hivi hakifanyi kazi yake vizuri. Chama tawala kimeamua kuligawanya taifa katika makundi mawili. Chama tawala kimeamua kuligawanya taifa katika kundi la walionacho na wasiokuwa nacho. Sasa chama tawala kimeamua kuhudumia zaidi walionacho. Utakumbuka juzi juzi tu hapa chama tawala kimeita watu wenye pesa nyingi ili kukipa hela za kufanyia kazi. Lakini ukumbuke kwamba watu ambao ni wa hali ya chini, wanyonge, ambao hawajiwezi sana, wenyewe wameachwa wahangaike wenyewe kama watoto wa bata. Ndio maana utakuta kwamba huduma zinazotolewa sasa hivi hata na serikali zinawafeva zaidi wenye pesa. Ukienda kule hospitali, ukienda kule mashuleni, na hata huduma za maji na mambo mengine kama hayo, zinawaangalia zaidi wenye uwezo wa kuweza kumudu hizo gharama. Lakini wasiokuwa na uwezo CCM haiwaangalii kabisa. Sasa sisi kama CUF tunajaribu kuangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba hizo huduma ambazo CCM imeziacha sisi ndo tunashughulika nazo.
Na hayo umeyagundua tangu lini?
Hayo nimeyagundua tangu nikiwa kwenye system yenyewe.
Yaani hasa mwaka gani?
Of course ni miaka mingi, lakini nilipokuwa mkurugenzi nilipata kujifunza vizuri zaidi.
Kwa nini ukuondoka CCM wakati wote ukasubiri mpaka wakati huu miezi miwili iliyopita ndipo ukahamia upinzani?
Hatua ya kuanza kuchukua hatua ilianza siku nyingi, kwa sababu mimi ukurugenzi nimeacha 2018. Ukurugenzi wa halmashauri. Ukumbuka kuwa ukurugenzi wa halmashauri, na unavyojua halmashauri ndio playground ya serikali, kwamba resources nyingi za serikali zinakwenda kuonekana kwamba zimefanya kazi yake vizuri au vibaya kwenye halmashauri. Ndio sehemu ambayo serikali inatekeleza. Kwa hiyo mimi niliacha kazi baada ya kuona kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, hayajanyoka, nikaona nikae pembeni ili niweze kupata muda mzuri zaidi wa kuweza kutafuta sehemu ya kufanyia kazi.
Sasa tutakuja hapo.
Naam, tusikie pia kutoka kwa mgombea mwenza urais ambaye uko naye hapa, Husna Mohammed Abdullah.
Yeah.
Karibu sana na tusikie pia safari yako kwa upande huo.
Nimepata nafasi ya kuwa mgombea mwenza kupitia chama changu hichi, chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo sisi tunaongozwa na ilani kama kawaida ya vyama vya siasa, na tuna ilani iliyokuwa bora kabisa. Tuna imani kwamba wananchi watapata matumaini mapya kupitia ilani ya chama cha Wananchi CUF, ambayo lengo hasa ni kumwangalia mnyonge, kwa sababu mnyonge ndo mtu ambaye hawezi kusimama mwenyewe bila serikali kumsaidia ili aweze kusimama.
Husna ni nani katika siasa?
Mimi ni katibu mkuu wa chama cha Wananchi CUF.
Kuanzia lini umekuwepo CUF?
Tupitishe kidogo kwenye tangu ulipoanza kuwepo ndani ya CUF na safari yako ndani ya chama mpaka hivi sasa.
Nimejiunga na chama cha Wananchi CUF tangu mwaka 99. Kwa mara ya kwanza nilikuwa na umri mdogo sana, na kuna muda ambao Maalim Seif alihama kwenda ACT, nilifuata, nilienda naye, lakini baada ya kutafakari, kuangalia chama cha CUF tulipotoka nacho, nguvu tulizopoteza, muda tuliopoteza, mali tulizopoteza, nikaona hapana, kuna haja ya kurudi katika chama ambacho tulikianzisha sisi wenyewe kwa jasho letu, kwa nguvu zetu. Kwa hiyo nikaamua kurudi kwenye chama cha Wananchi CUF.
Awali sababu za kuhama zilikuwa ni zipi?
Mi binafsi nilijikuta nafuata mkumbo, kusema la kweli. Nilijikuta kwa sababu kwa wakati ule Maalim Seif alikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kile kitendo cha Maalim Seif kuhamia kule
ACT.
na si mimi tu, kundi kubwa la wanachama walifanya hivyo kwa sababu ya kumfuata Maalim Seif. Na ndio maana tunaona kwamba hata baada ya Maalim Seif kufa, ya watu wengi ambao walikwenda kule kwa ajili ya Maalim Seif wamerudi watu.
Ulihama kwa muda gani?
Tumevuna watu wengi sana kutoka ACT kwa sababu yule mtu ambaye walimfuata kwa mapenzi tu wameona hayupo tena. Na si kwamba watu wameenda kule kwa sababu ya kupenda kile chama.
Lakini CUF ilikuwa chama kikubwa cha upinzani hasa upande wa Zanzibar na kimewahi pia kuunda serikali kikishirikiana na Chama cha Mapinduzi, serikali ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2015.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mmepoteza nafasi yenu ile na badala yake ACT Wazalendo wamechukua ile nafasi.
Nakubaliana na wewe kwa sababu chama chetu kilipitia hatua ya mgogoro. Lakini hata hivyo Tunastahili sifa. Migogoro ambayo imepitia chama cha CUF, vyama vingi vilipitia na vimepotea kabisa, lakini CUF bado iko imara na endelea kusurvive.
Umewahi kuwa Chama cha Mapinduzi?
Hapana, mimi sijawahi kuwa Chama cha Mapinduzi.
Ni vyama viwili pekee ambavyo umewahi kuwa.
Ni vyama viwili peke yake.
Sasa Samandito, kuna mambo ambayo yanaendelea hivi sasa na yamekuwepo pia kihistoria. Baadhi ya watu ambao walikuwa vyama vingine wanahamia vyama vya upinzani na baada ya muda mfupi wanapewa nafasi ya kuwania nafasi ya juu, hasa nafasi ya urais. Ilikuwa hivyo mwaka 2015. Chama kikuu cha upinzani kilimsimamisha mgombea aliyetoka CCM siku chache tu na akapewa nafasi ya kugombea urais. Mwaka 2020 ACT Wazalendo walifanya hivyo kwa nafasi ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamefanya hivyo pia mwaka huu. Na naiona pia CUF na hoja imekuwepo kwamba mtu ambaye amekuwepo chama kingine anahamia chama cha upinzani, hajapata nafasi ya kuivaa itikadi ya chama hicho na mambo ambayo yapo ndani ya chama hicho kujifunza, tayari anapewa nafasi ya kugombea nafasi ya juu hasa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kumekuwa na hofu miongoni mwa watu wenye hoja hiyo kwamba inawezekana watu hawa wanakuwa mapandikizi kutoka chama tawala, na hili limedhihirishwa na baadhi ya wagombea ambao walitoka CCM wakaenda upinzani wakagombea na badala yake wakarejea CCM. Kwako wewe utawaaminisha vipi Watanzania kwamba wewe sio mtu ambaye bado una vinasaba na Chama cha Mapinduzi?
Kwanza nikwambie tu kwamba Watanzania ni wale wale. Halafu kuhama chama kimoja kwenda kingine ni haki ya mtu ya kidemokrasia na kikatiba. Hukatazwi kuhama leo hapa ukaingia CCM, ukiona kwamba mambo hayaendi vizuri ukaenda CUF, ukaona mambo hayaendi vizuri ukaenda sehemu nyingine. Ni haki ambayo ipo kisheria. Na kwamba ni pandikizi au sio pandikizi, hayo uwezo kumkataza mtu kufikiria anavyofikiri. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba mtu anahama kwa sababu anajaribu kuangalia anachokitaka, lengo lake linakuwa halijakamilika, labda halifanywi vizuri kule alikokuwa. Kwa hiyo anaamua kwenda sehemu nyingine kutafuta uwanja mwingine mzuri zaidi ambao unaweza kumsaidia aweze kupata anachokihitaji. Kwa hiyo hatuhami kwa sababu yoyote ile ya kwenda kuwa pandikizi au inawezekana mapandikizi yapo, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuhama kwa utaratibu huo, kwa sababu kuna vipaumbele vyangu, kuna malengo yangu ambayo ningependa kuyaona katika Tanzania yanatokea. Kwa hiyo ndio hayo yanayonifanya nitafute uwanja wa kuweza kuyasema na kuambia Watanzania.
Ni mambo gani ambayo umewahi kuyafanya ambayo unaweza ukawaambia Watanzania ambayo yanakutanabahisha na inaweza ikawafanya Watanzania wakakuamini hasa katika nafasi ya juu ya uongozi wa nchi yetu ambayo unaiomba?
Uzoefu wangu, waliowahi kufanya kazi na mimi wanafahamu, au umuulize mtu yeyote wa Mbinga au umuulize mtu yeyote wa mkoa wa Ruvuma, sehemu ambazo mimi nimefanya kazi. Kuna mambo ambayo nimeyafanya kwa muda mfupi na yanaonekana. Wewe ukitaka kuyajua hayo, wewe uliza tu huko, uliza yoyote yule kule, atakwambia kwamba Gombo Samandito ni nani. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo mimi binafsi na shughuli zangu za binafsi nimezifanya. Mimi ni mmoja wa watu ambao tumefanya mapinduzi makubwa sana katika mambo ya mipango miji na vijiji katika Tanzania, kwa sababu mimi kwa taaluma ni afisa mipango miji. Tumefanya mapinduzi, mambo mengi unayoyaona, upimaji mwingi unafanyika katika Tanzania, sheria za ardhi zinabadilika badilika na nini. Mmoja wa watu ambao wamechangia mambo hayo ni mimi, na watu wanaelewa hivyo, kwa sababu shughuli zangu mimi sio wa mchezo mchezo. Mimi nafanya kazi inayoonekana. Mimi ni mtu wa matokeo, sio mtu wa kuongea. Yeah.
Kwa sasa CUF inasimamia vitu gani hasa kama vipaumbele vyake ambavyo imekuwa ikijipambanua navyo?
Cha kwanza kabisa lazima muelewe kwamba kama nilivyojaribu kugusia mwanzoni, nimesema kwamba chama tawala kimewagawanya Watanzania, kinawahudumia kulingana na jinsi wanavyoonekana, vipato vyao, hali zao. Sisi tunasema hivi, cha kwanza kabisa ambacho tutakifanya, tutahakikisha tumeondoa dharura ya afya. Afya kwetu itatolewa bure kabisa bila malipo yoyote, kwa sababu hatuhitaji bima ya afya kwa hospitali zote za umma, hatuhitaji kabisa. Tunachokitaka sisi ni mtu unatoka nyumbani unakwenda kutibiwa, kwa sababu katika maisha hakuna dharura ya msingi yoyote nyingine zaidi ya afya. Vitu vingine vyote vinaweza vikaahirishwa vikafanya nini. Nakumbuka wakati wa corona shule zilifungwa, maofisi mbalimbali yalifungwa, lakini serikali ilibaki ikishughulika na afya. Kwa hiyo afya Ndio pekee ambayo unapokuwa una changamoto ya kiafya hauhitaji kusubiri, unahitaji ukapate huduma. Sasa hivi hospitali chama tawala kilichopo kimeamua kuzigeuza ni chanzo cha biashara, ni biashara, ni sehemu za biashara. Wanapewa target ya kwamba hospitali hii mwaka huu mtatakiwa mkusanye mapato kiasi fulani. Sasa serikali inafanya biashara kwenye mwili wa binadamu, swala ambalo ni kinyume kabisa na utaratibu wa haki ambazo CUF tunazihubiri. CUF tunahubiri haki ya kuhakikisha kwamba kile kitu tunachokiona kwamba ndio keki ya taifa, watu wanatakiwa waitumie, kila mmoja aipate. Sasa inauzwa. Sasa badala ya kuuzwa, sisi CUF tunasema kwamba hatuwezi kukubaliana na swala hilo. Lazima huduma za afya zitolewe bure. Tena hizo zinatolewa siku mimi nikipata uongozi kwamba nimemaliza kuapishwa sasa hivi, hata bili ya siku hiyo ya afya ya watu ambao watakuwa hospitali haitalipwa siku hiyo.
Hela utatoa.
Unaona, hela ziko nyingi sana mzee. Tanzania hii hatuna tatizo la hela, hatuna tatizo la human resource, tuna tatizo
Lakini hela hizo zinatoka kwa utaratibu, mheshimiwa.
hela zinatoka kwa utaratibu na
Wabunge kupitisha na vyombo vinavyohusika.
utaratibu huo unatengenezwa na binadamu, na sisi ndio tunaotengeneza, na wabunge hao chama ndio kinaowatuma kwenda kule. Kwa hiyo kitawapa miongozo ya kufanya kwamba lazima kufanya vitu vya namna hiyo. Kaka, nikwambie kwa uzoefu wangu, pesa halijawahi kuwa tatizo Tanzania. Tatizo ni vipaumbele, tatizo ni watu wanafikiri wafanye nini, tatizo ni matumbo ya watu. Unasikia mwenyewe hata kama wakienda kule bunge, hata chama tawala wanaambizana kabisa, CAG anatoa ripoti zake za upotevu wa pesa, wanasema. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe alishawahi kusema the parallel system ya ukusanyaji wa mapato uliopo, kwamba kuna makusanyo ya mapato yanafanyika hivi, lakini kuna parallel system ambayo ni informal inafanyika na yenyewe kupata kukusanya mapato yake. Kwa hiyo tunachokizungumzia sisi tunapozungumza swala la hela, tunazungumza vitu ambavyo vipo vinaendelea, kwamba pesa ipo ila iko mismanaged. Sasa shughuli kubwa tulionayo kama CUF ni kuhakikisha kwamba hiki kilichopo kwanza tunakimanage, kwa sababu kipo tukitumie. Lakini kingine ambacho mnatakiwa kukielewa, mkielewe kwamba wewe kama ni nyumbani kwako, una familia yako, ukiwa na kitu kidogo kama chakula umekiweka mezani, lazima kiwatoshe.
Yeah.
Kikiwa kingi kitawatosha. Kwa hiyo kilichopo Tanzania lazima kitutoshe Watanzania wote, no matter kiko kidogo kiasi gani, kiko kingi kiasi gani, lazima kitutoshe Watanzania. Lazima tukile wote kwa utaratibu. Vitu ambavyo ni basic ambavyo vinahitajika kwa mtu kama afya ni lazima tuipate wote. Hakuna swala la msali mtume hapa kwamba mwingine apate afya na ni huduma nzuri zaidi ya kiafya mwingine asipate. Hiyo biashara hapana. Kidogo kilichopo tukitumia hicho hicho. Kama hakitoshi basi kisitutoshe wote. Kama kinatosha kitutoshe wote. Kwa hiyo sisi CUF tunasimamia kwenye ile haki. Na ukiangalia hata majezi yetu hapo utaona tu yameandikwa haki na furaha. Kwa hiyo lazima tuitafute haki ya watu. Haki ya wanyonge ni pamoja na zile huduma ambazo wanyonge wanahitaji kuzipata bila kupata bughudha yoyote, ikiwemo afya, ikiwemo elimu. Elimu sisi hatuhitaji elimu ambayo inalipiwa kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Hatuhitaji sisi mikopo ambayo matokeo yake mikopo hii ya wanafunzi wa chuo kikuu inakuwa kwanza hairejeshwi vizuri, halafu matokeo yake mengine unakuta hata wakati inatolewa katika mpangilio ambao sio wenyewe watu wanaifanyia biashara kwanza. Sisi tunasema kwamba kilichoko Tanzania lazima kitumike kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo elimu nayo itatolewa bure kuanzia shule za awali mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya mkopo wa elimu. Lakini pia vitu vingine ambavyo CUF tunavifikiria kuvifanya ni kwamba sisi kwa upande wa wafanyakazi tutafuta kikokotoo, hakitakuwepo kikokotoo. Wafanyakazi watalipwa mafao yao yote wanayohitaji, na kwamba mifuko ya jamii itafanya kazi hiyo, na kwamba tutafanya utaratibu ajira zinapotokea, mtu anapoajiriwa anaanza kula pensheni yake siku ya kwanza anayoajiriwa. Sio kusubiri akose meno ndo aje apewe pensheni yake kwenye miaka ya 60 ambayo ana magonjwa mengi ana nini, hafaidi hata ufanyakazi wake. Sisi tunataka kama CUF, mtu anaajiriwa leo anaanza kula pensheni yake leo kwa utaratibu ambao sisi tutaufanya. Na kwamba kwenye huduma kwa mfano kama za afya utakuta na elimu na huduma zingine zingine utakuta kwamba watu kuna upungufu kule. Unakwenda hospitalini labda Amana hivi au sehemu nyingine, unakuta daktari wa jambo fulani hayupo, daktari wa jambo fulani hayupo, wafanyakazi ni wachache. Lakini ukiingia mtaani wafanyakazi ni wengi. Ukiuliza, mimi nikiwa mkurugenzi nilikuwa nafuatilia, kuna ripoti zinazosema kila wakati uangalie, kwa mfano kama una hospitali yako ya wilaya ina wafanyakazi wangapi leo, ina upungufu wa wafanyakazi wangapi, wanaohitajika wangapi. Sasa ukija kuangalia ile gap unakuta hospitali iliyohitaji wafanyakazi labda 50, unakuta inao 5 au 10. Kuna gap la watu 40. Lakini watu 40 hao hao ukienda mtaani wapo.
Unaambiwa hawana kazi. So hata swala hili la kusema kwamba kuna watu hawana kazi Tanzania ni kitu ambacho ni artificial, sio kitu ambacho ni real, sio real, kwa sababu unapozungumza kwamba tuna upungufu wa walimu 50 na walimu 50 wako mtaani wanatembea, unazungumzaje kwamba hakuna kazi? Na wakati huo huo kuna watu ambao wanafanya kazi, wanapokea mishahara, wanaitumia mishahara hiyo kuwapa watoto wao ambao wana degree nyumbani, hawana kazi. Kwa hiyo badala ya yule kijana ambaye ana nguvu nyingi ya kuweza kufanya kazi kupewa mshahara hata kama ni kidogo akafanye kazi, tutumie nguvu yake, anaachiwa mtu mkubwa ambaye anakwenda anasinzia ofisini, nguvu imeshaisha ya kufanya kazi. Kwa hiyo badala yake mimi nikasema kwamba na CUF kwa ujumla, kidogo kilichopo kitutoshe wote. Kama hakitutoshi,
Wewe utaweza kuajiri vijana wote ambao wako mtaani?
nataka nikwambie kwamba kuna mambo ambayo mimi namaliza kuapishwa na yanafanyika dakika hiyo hiyo.
Kwa vijana wote walioko mtaani utaweza kuajiri?
Wanaajiriwa wote.
Kivipi?
Kwa hayo magepu mapungufu hayo ndio tunayoyaziba.
Utapata wapi pesa za kuwalipa wote?
Nimekwambia pesa sio tatizo. Tanzania haina tatizo la pesa kaka. Ina tatizo la matumizi ya pesa. Ina tatizo la kufikiri vipaumbele. Yaani ile prioritization ya serikali. Ni vitu gani ambavyo serikali inavipa kipaumbele? Ndio tatizo, lakini tatizo sio pesa.
Wakati ukiwa mkurugenzi wa Mbinga, wewe ulikuwa mwajiri wa vijana wa Mbinga, ama tuseme vijana ambao walikuwa wamemaliza masomo yao ambao walikuwa Mbinga, walipata ajira katika nafasi mbalimbali kwenye halmashauri.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho pengine watu wengi huwa hawakijui. Mkurugenzi anapoambiwa kwamba ni mwajiri ni jina tu mzee. Hakuna mkurugenzi ambaye ni mwajiri hata mmoja Tanzania. Hakuna. Mkurugenzi ukitaka jambo lako liende, kuna miongozo ipo ambayo tayari unaletewa kwamba safari hii hata kama wewe umeandikwa unahitaji wafanyakazi 50, unaambiwa tunakuletea mfanyakazi mmoja na unaletewa huyo mfanyakazi mmoja. Ila wewe unayofanya ni kufanya kazi ya kuandika tu ile barua ya kwamba na mwajiri huyu, lakini nyuma ya pazia huyo mtu kaletwa. Kwa hiyo wakurugenzi in reality sio waajiri.
Kwa huwa tunadanganya.
Ni uongo huo. Huo ni uongo kabisa. Na ni uongo ulio wazi kabisa. Mimi nimekuwa mkurugenzi nasema hivyo, huo ni uongo ulio wazi. Ndio baadhi ya mambo ambayo mimi nilikuwa siyapendi pia hata nilivyokuwa mkurugenzi. Kwamba unaambiwa wewe ni mwajiri, lakini ukitaka kuajiri unakatazwa. Unaambiwa unataka kuajiri nini? Una hela wewe? Una nini? Una nini? Una nini? Maswali mengi kama yale. Sasa unaniita mimi mwajiri halafu huwezi kuniruhusu kuajiri. Uajiri wangu uko wapi sasa?
Sasa
Kwa hakuna mkurugenzi ambaye ni mwajiri. Hiyo ni theory tu.
Husna, awali ulitueleza kwamba kulikuwa na nyakati wanachama wa CUF walihama lakini wakarejea. Mpaka sasa CUF ina wanachama wangapi?
Sasa hii kujua kwamba CUF ina wanachama wangapi ni mpaka tuingie katika data. Na kwa sababu data huwa zinabadilika, data ya leo na ya kesho zinatofautiana. Lakini tuna wanachama wa kutosha na kila siku wanaongezeka.
Vyama vingine wakati huu wanafanya michakato mbalimbali ya ndani kutafuta wagombea kama vile wabunge pamoja na udiwani. Kwenu mchakato huu unaenenda vipi?
Mchakato unaendelea vizuri na tumefikisha 95% ya wagombea nchi nzima na bado hatujafunga madirisha. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba tukapofunga dirisha tutakuwa tumefikisha 100% kuweza kusimamisha wagombea katika ngazi zote na katika maeneo yote Tanzania.
Sasa turejee kwako Gombo. Ulipokuwa mkurugenzi, kwa nafasi yako pia ulikuwa na kazi ya kusimamia uchaguzi katika eneo lako, lakini pia kutangaza washindi katika nafasi hizo, huku ukiwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Ulikuwa ukifurahia nafasi hiyo ya kuwa sehemu ya afisa wa uchaguzi wakati huo huo uko ndani ya chama tawala?
Kimsingi kuna vitu vingi ambavyo hata watu walioko kwenye mfumo wa serikali hawavipendi, ila kwa sababu wamo mle inabidi ya Kaisari umpe Kaisari na ya Mungu umpe Mungu. Kwa wakati huo unamtumikia mtu kwa ajili huko kule, lazima ukubaliane na masharti yake hata kama huyataki, lakini kimsingi hicho kitu hakipendezi.
Ukiwa kiongozi ambaye unafanya mambo ambayo yanaipinga dhamiri yako, kwa nini uliendelea kubaki katika nafasi hiyo na sio kujiuzulu ili uwe huru kufanya vile vitu ambavyo unavitaka?
Nimeshakwambia mimi nilitoka kwa barua ya masaa 24 kuondoka kwenye kazi ile.
Baada ya kuona kwamba siwezi mazingira yale kuyafanyia kazi kama yalivyo, nikatoka. Nimefanya kazi ya ukurugenzi miaka miwili tu. Nikatoka kwa sababu niliona kabisa kwamba katika mazingira haya siwezi kupursue au kufanya yale mambo ambayo mimi natamani niyafanye. Kwa hiyo nikaona kwamba ni bora nikae pembeni wafanye wanaoweza kuliko mimi kuendelea kukaa kule na nafsi yangu ikinisuta kwamba mambo haya si mambo ambayo mimi nayataka.
Kwa sasa unaridhishwa na mazingira ya uchaguzi, kwa maana mfumo mzima wa uchaguzi ambao unatumika, ambao sasa wewe ni mgombea?
Katika hali ya kawaida hiki ndicho kilichopo sasa. Ukikikataa maana yake unataka ukachezee ngoma nje ya ulingo. Ukiambiwa kwamba kuna vitasa, unatakiwa ukae kwenye ulingo ule wa kina Mandonga ule katikati pale ucheze pale. Ile sasa ndo tutakuona wewe kwamba unashiriki na unacheza na una lengo la kufanya jambo. Ukiwa nje huwezi kucheza mchezo huo. Kwa hiyo kwa sasa mazingira ni mabovu. Katiba ina mapungufu, tume ina mapungufu, sheria za uchaguzi zina mapungufu, lakini sasa ndizo zilizopo sasa hivi. Huwezi kusimama kuanza kulalamika. Na ndicho hicho kitu ambacho mara nyingi nawaambia hata Watanzania kwamba Watanzania wasifanye kazi ya kulalamika, wafanye kazi ya kuchukua hatua. Kwamba wameshaona kuna mapungufu fulani wachukue hatua. Mimi ni mmoja wao watu ambao nimeona mapungufu yaliyopo kwenye chama tawala na serikali yetu, nimeamua kuchukua hatua. Mimi sijakwenda kwenye upande wa watu wa kulalamika. Kwa hivyo mpaka dakika hii hapa nilipo, nimeingia ndani ili niweze kupambana nikiwa ndani, sio kususa. Wanakuambia ukisusa wenzio wala. Sasa mimi sitaki kususa, tunakula wote mle mle. Na huo ubovu huo tunarekebishana humo humo ndani, hakuna kutoka nje.
Utakula vipi ukiwa huna uhakika kama mwenye aliyeshikilia chakula atakupa na wewe ule?
Ukiwa ndani mle una uwezo hata kama ni sahani ya chakula, yeye anamega hapa na wewe unamega hapa. Haiwezekani ukafanya hivyo ukiwa nje. Kwa hiyo mimi nimeona nikae mle ndani, tuingie kwenye uchaguzi hivyo hivyo na mapungufu yake. Tukapambane humo humo, tutarekebisha baadaye. Kwa sababu Watanzania sio wajinga. Watanzania wanaona mapungufu yote. Na Watanzania wamesubiri tu. Unaona? Sasa ukikaa nje ni lini watakupa hiyo nafasi ya kufanya hayo mambo, mapinduzi au mageuzi unayoyataka? Sisi tunataka mageuzi. CCM sasa hivi ni kiziwi, haisikii, haimsikilizi mtu, haifanyi yale ambayo yanahitajika na watu, inafanya yale ambayo matajiri wanataka. Unaona? Sasa ili uweze kufanya jambo lako na kuweza kuleta mabadiliko, lazima uingie ndani. Huwezi kupigana vita ukiwa nje. Huwezi, lazima uingie mle ndani. Kwa hiyo na mimi naingia kwenye uchaguzi ule nikijua mapungufu yaliyoko ya serikali na naahidi nitapambana nayo na naingia hivyo hivyo na tutayabadilisha hayo mambo.
Na una imani utashinda na utatangazwa.
Na imani nitashinda kabisa kwa sababu CCM na nitatangazwa.
Na utatangazwa.
Nitatangazwa. Sina wasiwasi, sina shaka na hayo mambo. Kwa sababu mifumo na taratibu iliyopo kwa sasa pamoja na ubovu unaoona wewe, lakini Waswahili wanasema it seems impossible, always impossible until it is done. Kila jambo huwa linaonekana haliwezekani, ila likishafanyika unasema ah, kumbe jambo hili limewezekana. Kwa hiyo mimi naingia kwenye uchaguzi kwa lengo la kwenda kushinda uchaguzi. Na CCM mimi siendi kushiriki.
Sio kushiriki.
Mimi naenda kushinda uchaguzi. Na nikishinda uchaguzi nimeshakwambia siku ya kwanza tu afya bure, elimu bure, wafanyakazi maokoto yale manani kikokotoo kinafutwa. Lakini pia ni kuongezea na faida nyingine tu, ajira. Lazima niajiri watu kwa sababu Tanzania haijawahi kuwa na tatizo la pesa. Hicho kitu unachoambiwa bungeni kule, mawaziri wa fedha nani, rais nani, hilo tatizo halipo Tanzania. Nataka nikuhakikishie hilo jambo. Kwa hiyo hicho kitu tutakifanya, tutahakikisha wafanyakazi wanaoajiriwa kila mtu anaanza kula pensheni yake tangu siku ya kwanza ya kuajiriwa. Na utaratibu huo tutaufanya upo.
Husna, katika hilo nafasi ya mgombea mwenza inaonekana kama nafasi ya kivuli zaidi. Baadhi wamekuwa wakiona hivyo. Kwako unaona vipi?
Kwa kweli hiyo nafasi ni nafasi kubwa sana. Nafasi ya mgombea mwenza ndio mshauri mkuu. Kama tunavyojua ile ni nafasi ya makamu wa rais. Kwa hiyo ndio mshauri mkuu wa rais. Hata haya anayoyazungumza mgombea wetu hapa ni mambo ambayo tulikubaliana. Kwa mfano ukizungumzia ile suala la ajira ambalo yeye amesema kwamba watu wote wataajiriwa, watu wenyewe ni resource. Kuacha vijana wanazurura, nguvu kazi inazurura peke yake ni kujitia umaskini sisi wenyewe. Tuna ardhi kubwa Tanzania ambayo imekaa tu, haizalishi kitu chochote. Wafanyakazi ndo hao tunao wanazurura huko mitaani. Tungeweza hata kuwachukua wale vijana Tukatengeneza mashamba yenye ubora wakaweza kuzalisha. Kwa hiyo unaona kwamba fursa za ajira zipo nyingi tu, lakini serikali iliyopo bado haijaangalia hawa watu ambao hawana ajira wataweza kufanya nini ili kuweza kuwasaidia.
Gombo, kwa kumalizia sasa, una lipi la kuambia Watanzania wakati huu ambao unasaka wadhamini, lakini pia unatarajia sasa kuishawishi tume ikuteue kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nataka niwaambie Watanzania, tena nawaambia kwa kusisitiza, wasilalamike. Hali iliyoko sasa hivi wanatakiwa waitambue kwamba CCM yao inayotawala ikoje, matatizo ambayo yametengenezwa na utawala uliopo yakoje, lakini wasilalamike, wachukue hatua ya kwenda kutatua matatizo. Kulalamika hakusaidii, kusema kwamba fulani ni mwizi hakusaidii. Kulalamika lalamika tu kila wakati unakwenda unasema huyu kafanya hiki, sijui yule wameteuana wenyewe kwenye familia yao, wamekuwa mgombea mke, baba mgombea, sijui mtoto mgombea pekee kapita bila kupingwa, haikusaidii. Kinachoweza kukusaidia ni kwamba kula alikopitishwa bila kupingwa, wewe hujazuia kwenda kugombea kule, nenda kagombee. Watanzania wachukue hatua. Ninachowaomba sasa kikubwa kabisa, Watanzania wote wajitokeze kwenda kupiga kura, wasiache wakabaki kulalamika kwamba hata nikipiga kura najua mshindi ni fulani. Hilo walifute Watanzania, waende wakapige kura wote na wakampigie kura mtu ambaye wanampenda, na kwa maana hiyo wanipigie kura mimi, wakipigie kura chama cha CUF, mimi nitafanya hizo wonders ambazo watu wengine wanafikiri kwamba hawawezi kuzifanya, kwa sababu zinawezekana. Hatuna upungufu wa jambo lolote Tanzania. Tanzania ni tajiri sana, ila kuna watu wachache ambao wao wanataka kujilimbikizia na ile keki ya taifa, wanataka ile wenyewe tu, tusiile wote. Nataka nikwambie hivi, Watanzania wakapiga kura wote, watupigie kura CUF, na mimi niwe rais wao. Na haya yote ambayo nimeyazungumza hapa na mengine mengi ambayo kwa sababu ya muda sijayazungumza, nitayafanya hayo mambo na Watanzania watafurahia.
Gombo, tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri.
Asanteni sana.
Naam, shukran sana. Ni Gombo Samandito Gombo ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha Wananchi CUF, na akiambatana na mgombea mwenza wake Husna Mohammed Abdullah ambaye ni mgombea mwenza wa chama hicho cha Wananchi CUF.
Asante.